Naam, shukran Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Bila shaka tutakuwa tunangojea kwa hamu kujua kile ambacho kitajiri hususan kuhusiana na karatasi hizo za kura ambazo zilistahili kuwa katika kaunti ya Kilifi. Na ili kuweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na maandalizi ya kura kabla ya siku kuu hapo kesho, hapa studioni niko naye mchanganuzi Warungu Mwangi. Asante sana kwa kuungana nasi, na ningependa tu utueleze maoni yako kuhusiana na yale ambayo umeyasikia kutoka kaunti mbalimbali, kama IEBC imejipanga vilivyo. Lakini kabla ya wewe kujibu swali hilo, ningependa tu kumshirikisha mtazamaji katika mdahalo huu wetu wa leo, na swali letu ni hili: je, ni kitu gani ambacho utazingatia unapopiga kura hapo kesho? Je, ni kitu gani ambacho utakuwa unazingatia unapopiga kura hapo kesho? Nambari ya arafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Kenya's Choice 2022. Naam, swali ndio hilo. Je, ni kitu gani utazingatia unapopiga kura hapo kesho? Nambari ya arafa ni 22422 au mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Kenya's Choice 2022. Nadhani kuna matego hapo tutaweza kurekebisha, ni alama ya reli Kenya's Choice 2022. Warungu, hebu tueleze katika yale ambayo umeyasikia katika kaunti mbalimbali kuhusiana na maandalizi ya kura, usambazaji wa vifaa vya kura, je, umeridhishwa na maandalizi ya IEBC?
Asante sana dadangu Mashirima kwa kunialika siku hii muhimu sana. Tunasema ni eve day ya election day. Kama unavyoelewa kuwa tarehe 20 Januari, kwa ile gazettement number 14 ama ya 14, IEBC iliweza kugazeti kuwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya uchaguzi, na pia ikaweza ku gazeti zile timelines zetu tumekuwa tukipitia, siku ya nomination itakuwa gani, siku ya kuanza official commencement ya campaign kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 6 Agasti mpaka penye tumeweza kujipata. Tumeona kuwa for the last wiki moja iliyopita IEBC imeonekana kuwa iko prepared, imejipanga. Ukiangalia kulikuwa na ile msukosuko ya wale watu watatu wenye walikuwa wametoka Venezuela na kukaonekana kama kuna ile mvutano kati ya IEBC na vitengo za usalama wale tunasema NPS, chini yao wakuwa na DCI. But tumeona for the last one week wameweza kujipanga vizuri. Tumeona zile vifaa za kupigia kura zile tunasema strategic na non-strategic materials zote zimeweza kufika, na tunaona saizi usambazaji wa hizo vifaa unaendelea vyema, na lazima tujue kuwa saizi IEBC wako na ile kazi ngumu kwa sababu ile kesi ya petition 2017. Nakumbuka kulisemekana kuwa walikuwa wamecommit zile illegality na irregularity, na wakaambiwa ile uchaguzi lazima ikuwe ni process, si event. So lazima wa make sure kuwa kila kitu wanafanya iko overboard na ikuwe iko within the process, kuzuia ile mtu kwenda kotini na kwenda ku discredit chenye wanaweza kufanya. So lazima wa make sure kila kitu wanaweza kufanya ikuwe iko overboard na ikuwe ni process yenye inaonekana.
Naam, na bila shaka ukiangalia jinsi ambavyo IEBC imekuwa ikishughulikia masuala yanayoibuka, kwa mfano katika kaunti ya Homa Bay ambapo maafisa wanne asubuhi ya leo wamepigwa kalamu na IEBC kwa kuwa maafisa hao walipatikana kwa nyumba fulani na mgombeaji wakiwa na mkutano. Je, hatua kama hiyo ya kuchukua hatua mara moja dhidi ya maafisa hao inaashiria nini kwa mwananchi na mpiga kura kwa jumla?
Inaashiria kuwa ukiangalia kipengele cha 86, ukikisoma na kile cha 10 cha katiba kinasema ni kuwa IEBC lazima ikuwe transparent na ile ikuwe accountable. Lazima tuelewe kuwa IEBC ni kitengo cha serikali, kinatumia ile tax ama ile ushuru yenye inachukuliwa na ile tunasema KRA on behalf of our Kenya niweze kusaidia kusimamia uchaguzi on behalf of our Kenya, kwa sababu hakuna kila mtu hawezi akakuwa pale. So kwa sababu wanaweza kutumia ile mali ya umma, lazima wakuwe wako accountable na wakuwe ile transparent. La pili, lazima tujue wale waajiri wa IEBC wote wako lazima wafuate tunasema code of conduct.
Yenye uliona hata wanasiasa walikuwa wameweza kuisign. So kuwa pale lazima ukuwe sure wewe hauyuko partisan ama haufuati mlengo yote ama ufuati mwanasiasa wote. So hiyo hatua yenye IEBC ilifanya inaleta matumaini na inaonyesha kuwa saizi wako committed kuwa na ile tunasema uchaguzi huru na wako tayari ku make sure hakutakuwa na ile irregularity ama ile illegality, kwa sababu ukiangalia hicho kilichotendeka huko Homa Bay ilikuwa ni ile tunasema ni irregularity, na ikija happen hivyo, hiyo mtu aweze kulose ama opponent anaweza enda kotini kutumia hilo swala kuwa mpinzani wangu aliweza kupatana na wale wafanyikazi ama wale watu wenye wako chini ya IEBC.
Naam, bila shaka. Na kuna masuala mengine mawili kuhusiana na zile shehena za makaratasi ya kupigia kura katika kaunti ya Kisii. Awali Crispin alikuwa ametueleza kuwa kulikuwa na hitilafu, lakini wale maajenti pamoja na maafisa wa IEBC na maafisa wa usalama walikaa wakajadiliana na kuona kuwa hiyo hitilafu haikuwa kitu kikubwa. Katika kaunti ya Mombasa tumeona kuwa kuna shehena ambayo ilistahili kuenda katika kaunti ya Kilifi, lakini sasa iko katika kaunti ya Mombasa. IEBC inapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba makosa haya madogo madogo yanayotokea yasiondoe imani ya mpiga kura kwa IEBC?
Ni kweli kuna yale makosa yanatendeka, but lazima tujue hakutakosa makosa. Ile tu koti ilisema ni kuwa kusikue na yale makosa makubwa. Nitakupa mfano, wakati uchaguzi inaisha, ikikuja ni ile kuhesabu kura, huwa wale maafisa wa IEBC lazima waite wale agent wa vyama waseme hii ndio itakuwa mpangilio ya kuhesabu kura. Kama kuna mtu ameweka ile tick na imeweza kuzidi kaenda kwa another box, tutaweza kuitreat ama hiyo kura ikuwa aje, na wanaweza kuangalia. So unapata kuna vitu zenye itakuwa ni ma agent wanaweza kuagree kwa sababu makosa iwezi kosa ku happen, ila tu yenye tunaomba ni kuwa ikuwe ni ile makosa ndogo, isikuwe ni ile makosa kubwa. Kwa kuna pia ile shehena ilipatikana pia ilifika but ni kama ilikuwa imeharibika, so ule afisa wa IEBC aliweza kuwaita agent wote wote wakaweza kuconfirm, na after waliconfirm kuwa hamna tatizo kubwa, inaweza kuwa admitted, ama kama niyo ya issue ya Mombasa na Kilifi, wakiweza kuangalia hiyo shehena ya Kilifi inaweza pelekwa, alafu weze kutafuta ya Mombasa. So ni ukweli makosa itaweza kuhappen kwa sababu unaelewa pia wa maafisa wa IEBC na mtu yote anahusika pia ni binadamu, ila tu watu wanaomba ni kuwe kusikuwe na ile makosa kubwa yenye inaweza tuma watu wakose matumaini na watu ama afisa wa IEBC.
Naam.
Yeah.
Naam, bila shaka mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, ni kitu gani utakuwa unazingatia unapopiga kura hapo kesho? Je, ni kitu gani ambacho utakuwa unazingatia unapopiga kura hapo kesho? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Kenya's Choice. Alama ya reli Kenya's Choice. Naomba turekebishe hapo ili wananchi ambao wanatuma jumbe zao waweze kutumia alama ya reli inayostahili. Warungu, tukizidi tu na mdahalo wetu hii leo, labda unaweza kutueleza kama IEBC imefanya juhudi za kutosha katika kuwaelimisha wananchi kuhusiana na jinsi ya kupiga kura, zile taratibu ambazo zinatarajiwa katika vituo vya kupigia kura hapo kesho.
La ukweli ni kuwa IEBC haijafanya vizuri kwa kuelimisha wananchi, kwa sababu ukiangalia ile process ya kupiga kura ni process very vigorous, na ukiangalia kama lazima ingeweza kuwafunza wananchi waambie kuna makarani wangapi, ukifika unaanza wapi. Kumbuka ukishafika unaweza ule karani wa kwanza na kuangalia kama uko na ile wino, ndio isikuwe kama unakuja kupiga kura kwa mara ya pili. Ule mwingine naye anaweza kukuconfirm kwa ile KIEMS kit ama kile chombo chenye kiko integrated na mitambo ya kisasa ya IEBC, iko na hiyo register, iko na hiyo transmission na iko na ile biometric ya kuweza kukutambulisha. So ukiangalia kuna wale makomishona ama wale wamejaribu kufanya kupitia kwa vituo za radio ama za TV, but hiyo haijakuwa enough kwa sababu unaangalia kuna wale wa Kenya tunasema ni illiterate, kwa which also wengi pia ama wale tunasema ni majority, so haijaweza kuelimisha Wakenya.
Kama lazima tuweze kuelimisha Mkenya, sisi wenye tuko na nafasi tumueleze, lazima umake sure ile ballot yenye unapewa imekuwa stamped. So ukiweza kupewa ile ballot lazima unaishika kulingana venye wanaweza kuikunja na una make sure hiyo ballot imekuwa stamped. So unapata hilo ni swala yenye IEBC haijaweza kuelimisha Wakenya. La pili lazima ujue 2017 ilifika mahali ikaonekana zile rejected vote ama zile kula zilizokataliwa zilikuwa hata zinazidi ule mtu mwenye presidential candidate alikuwa nambari 3. So hiyo ilikuwa njia moja kuonyesha kuwa hata 2017 IEBC hawakuwa wamefanya ile tunasema ama kuhusisha ama kufunza umma kuhusu ile njia ya kuweza kupiga kula. Alafu lazima uelewe kuwa kuna watu tofauti katika upigaji kula. Kuna wale wazee, lazima IEBC ingeweza kueleza wanaweza kusaidika aje. Akuje na msaidizi, lazima msaidizi aweze kusaini ile tunasema form 36 A. Lazima IEBC pia ingeweza kueleza watu tunamaanisha nini tukisema form 34A, hiyo inajaziwa kwa kituo, form 30B, form 34B inajaziwa kwa constituency na kwa county form 34C. So wangefanya ile kupitia njia yenye mwananchi ataweza kufikia, ndio hata tukifika mtu ataweza kufaili ile koti kesini, pia mwananchi ile kesi ikiendelea aweze pia kujua ama kuamuru kuwa kama IEBC iliweza kuplay role yake ama ilikuwa interfered, ndio mwananchi asitegemee sana mwanasiasa chenye ataweza kuwa anasema. So kwa maoni yangu ni kuwa IEBC in terms of ya kufanya mafunzo kwa wananchi haijafanya vizuri sana.
Naam, asante sana Bwana Warungu Mwangi ambaye ni mchanganuzi. Tutakuwa tunapata mengi zaidi kutoka kwake kutokana na matarajio yake kutoka kwa IEBC kwa wapiga kura na wagombeaji. Mtazamaji, tunataka kupumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunamsikiza Nimrod Tabu ambaye yuko katika eneo la Bomas. Atakuwa na afisa wa IEBC ambaye atakuwa anatueleza mengi tu, mojawapo ikiwa ni kuhusiana na mtafaruku ulioko katika kaunti ya Mombasa pamoja na swala ambalo amelitaja Warungu hapa kuhusiana na zile fomu ambazo zitakuwa zinajazwa katika vituo mbalimbali kutoka kituo cha kupigia kura, kituo cha kujumlisha kura katika eneo bunge hadi wakati ambapo fomu hizi zitafika katika kituo cha kitaifa ambacho IEBC imekiweka katika eneo la Bomas hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, kumbuka nimekuuliza, je, ni kitu gani utazingatia unapopiga kura hapo kesho? Nambari ya rafa ni 22422. Endelea kuwa nasi.